طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Naam, tunaendelea katika darsa letu la tajwid. Alhamdulillah, katika mara zilizopita tulimalizia ahkamu nuni sakinati watanwin, na tukasema nunu sakinati watanwin iko na hukumu nne ambazo ni idhhar na iqlab na idgham na ikhfa, na tukazisharesha hizi hukumu na herufu zake na tambihat ambazo zinazoendana nazo, na tukasoma mifano yake kwa upana zaidi. Naam, leo insha Allah tunaanza darsa lipya, ahkamul mimi sakina, hukmu za mim ambayo iko na nini? Iko na sukun. Kama gisi nuni yenye kuwa na sukun ina hukumu zake, vile vile na wenyewe kwenye mim ambayo iko na sukun kuna nini? Kuna hukumu zake. Akasema as-sual mal mimu sakina, ni ipi mim ambayo ina sukuni? Wama ahkamuha, na ni zipi hukumu zake? Jibu ni almimu, kwamba mimu ahadul hurufi allati takhruju min ash-shafataini, ni moja miongoni mwa herufu zinazotoka wapi? Kwenye midomo miwili. Athnaa intibaqihima, mim inatoka kwenye midomo miwili kwa kukamatana kwake, yani midomo miwili ikikamatana, intibaq ni kukamatana hivi midomo miwili, ndio patatoka herufu gani? Herufi ya mim. Ha? Kwa lazima unapotamka mim uhakikishe kwamba midomo yako miwili imekamatana vizuri. Kwa hiyo anasema ahadul hurufi, ni moja miongoni mwa herufu allati, ambazo takhruju minashafataini, zinatoka kwenye midomo miwili, athnaa intibaqihima, wakati midomo miwili inafanya nini? Inabanana hivi. Walaha thalathatu ahkami, na hii mimu sakina iko na hukmu tatu. Ama hukmu ya kwanza ni al-ikhfa'u shafawiyu, na hukmu ya pili wal-idghamu shafawiyu, na hukmu ya tatu wal-idhharu shafawiyu. Unaangalia hapo, unalahidh kwamba hizi hukumu zake tatu wameenda wanaziambatanisha na kitu kinaitwa ashafawiyu, wanaziambatanisha kwenye mdomo ili zitofautiane na hukumu za nuni sakina. Yani unaposema al-ikhfa'u shafawiyu uelewe kwamba ni ikhfa'u ambayo inahusikana na mimu inayotoka mdomoni, kwa sababu wangesema tu al-ikhfa'u ingekuchanganya pamoja na ile ikhfa'u ya kwenye nini, nunu sakina. Kwa hiyo kwa kutofautisha ikhfa'u ya nunu sakina ambayo tuliichukua mara inayopita na hii ikhfa ambayo itakuja hapa kwenye mimu sakina, wakaiita hii ni nini? Ikhfa'un shafawiyun, na patatujia idghamun shafawiyun na idhharun shafawiyun. Tayib, al-ikhfa'u shafawiyu ndio hukumu ambayo tutaianzia iko. Qala wadhalika idha waqa'a ba'da al-mimi sakinati harfu al-ba, ni pale panapotokea baada ya mimu sakina herufu ambayo ni nini? Ni ba'u. Panapokuwa mimu sakina hapa, kisha mbele ya mimu sakina pakaja ba'un, sawa. Anasema lazima hii mim tuifanyie kitu kinachoitwa ikhfa'un shafawi, tuifiche kwenye mdomo. Tayib, qala mithl tarmihim bihijara wa hum bil akhirah. Anasema tarmihim bihijara. Tunaona mimu sakina imekutana na be, sawa. Na mfano mwingine wa hum bil akhirah, idhan mimu imekutana na be. Anasema fatukhfa almimu, ni lazima tuifanyie mimu ikhfaun inda alba, wakati inakutana na be, maa baqai alghunna, lakini pafanye nini? Pabaki ghunna. Haya ndo maneno yako kwenye vitabu vya tajwidi vyote. Vitabu vya tajwidi vinasema aje? Mim ikiwa na sukun ikakutana na b, ni lazima tufanye nini? Tukhfa, tuifiche mim kwenye hiyo b, alafu pabaki nini? Pamoja na kubaki ghunna ya kukamilika. Taban tumejuaje kama ni ghunna kukamilika? Kwa sababu asli ya mim inatoka na ghunna, na midamu Ghunna asli, mimi natoka na ghunna, akiongeza kwamba ma'al ghunna, maana yake anataka ghunna ya kufanya nini? Ya kukamilika. Tayib, haya ndo maneno yako kwenye vitabu, lakini haya maneno yaliwasumbua sana wanavyoni mutaakhirin waliochelewa miongoni mwetu, miongoni mwao mashekhe zetu na walimu wa mashekhe zetu wa halum majarra. Ukiangalia vitabu vya zamani hawana khilafu, wote wanasema inafichwa mimi, lakini tatizo linakuja kufichwa aje? Tatizo inakuja kuificha hii mimu aje? Ili suala limeleta matatizo sana katika dawair za kusomesha Qur'ani tukufu na wenye kujihusisha na ilmu ya tajwid. Jayid, tayib. Lakini wengi wanaona kwamba tunasoma kama kisomo ambacho chenye sisi tunajua, tunasema tarmihim bihijara, tarmihim bihijara wa hum bil akhirah, wa hum bil akhirah hum bihi mu'minun wa halumma jarra. Wengi wanaona hivi, lakini wengine wakasema kusoma hivyo unakuwa ukufanya ikhfa, bali umefanya nini? Idhhar. Kwa sababu tulisema idhhar ni nini kule? Kuitoa herufu kwa mafuhumu wanavyoona tajwidi. Sema kudhihirisha, mafuhumu wanavyoona tajwidi ni aje? Kuitoa herufu kwenye matokeo yake, si ndio idhhar? Kwa unaposema tarmihim bihijara, matokeo ya mim ni wapi? Kwenye midomo miwili inapofanya nini? Inabanana. Idhan wanakuja kutuambia bana, wewe unatuambia hapa tufanye ikhfa'u na ilhali unasoma idhhar, kwa sababu unaposoma tarmihim bihijara umefanya idhhar, mimi imetoka kwenye matokeo yake yale yale, umebananisha midomo pamoja na ghunna. Hii ni idhhar, sawa? Hakuna tofauti ya wewe na mwenyewe amefanya idhhar, wote ni mamoja, na hii ni hujja iliyokuwa qawi, ni hujja iliyokuwa na nguvu. Tayib, kumbe sasa tufanye aje? Kumbe namna gisi tunavyosoma hivi ni makosa, sawa? Tutafanya aje? Hilo pia likaleta matatizo. Ili kwanza la kwanza limeleta matatizo, na ili la pili sasa tutafanya aje? Kwa sababu tukisoma idhhar ni kosa, vitabu vyote vya zamani vinasema tusome ikhfa'u. Wakasema baadhi yao tunaacha kitu kinaitwa furja, uwazi katikati ya midomo. Sahih, tunasoma aje? Tarmihim bihijara. Ha? Umesikia hiyo? Tarmihim bihijara. Wengine katika mashekhe zetu wakawa wanatuambia, anachukua karatasi kiasi cha karatasi hivi, anakuambia hapana, usemi tarmih, kawe kadogo sawa sana kwenye karatasi inaweza ikapita. Tarmihim bihijara, sawa, hum bihi mu'minun. Wakawa wanasema hivi, na hii rai akhadha bihi, wenye waliichukua sana ni wanavyoni wa mutaakhirun, waliochelewa Masri. Wanavyoni wa Masri mutaakhirun, waliochelewa, waliichukua sana hii rai na wakaitetea na wakaithibitisha katika vitabu vyao vingi sana. Katika vitabu vya tajwidi vya Masri utasema, ukisoma utasikia wayajibu, na ni lazima, tarku furjatin, kuacha kawazi. Alfurja ni wazi. Tarku furjatin baina shafataini, ni lazima kuacha uwazi kati ya midomo miwili, inda nutqi bil ikhfa'i shafawi, wakati wa kutamka ikhfa'u shafawi. Haya ni maneno yao wameleta, hayana dalili katika vitabu vya zamani. Ni kwa sababu gani? Yani wameona kwamba waliona kwamba wakiendelea wanasoma kama jinsi watu wengine wanasoma ni kosa, kumbe lazima waongeze kitu kingine, wakaleta hili neno liko katika vitabu vyao. Baada ya mtu anaweza kusoma maneno katika vitabu vya Kimasri akajua kwamba hivi haya yamerithiwa na wanavyoni zamani. La, hadha laysa bisahih, sio sahihi, wa inma yani. Lakini subhanallah, yani wanavyoni wa Masri, yani nchi ya Masri katika siku za nyuma ilikuwa Masri ilikuwa ni kitovu cha elimu kabisa katika ulumu zote, yani wanachuoni wakubwa wakubwa katika fani zote unazozijua walikuwa pale, na ilifikia kipindi dunia nzima inasafiri kwenda Masri kwa ajili ya kutafuta ilmu katika fununi zote, kabla ya kujulikana hata Saudia na nchi zingine, hapajawa fura ya elimu, watu walikuwa wanasafiri Masri, Azhar na sehemu zingine zingine. Walidhalika, tafuta katika elimu zote zile wanavyoni, ukipita mwenye alikuwa mwanachuoni mkubwa kwenye fani wa kabla yake, hautapita watano kabla hujafika kwa Masri, kwa ulum zote.
Bali zaidi ya hivyo, ilikuwa hata mwanachuoni anapopiga fora katika ilmu fulani, akiwa yuko katika mji wa mbali, anahamia Masri kwa sababu ya kurahisishia watu wamtafute. Ilikuwa ni nafasi watu wanakuja kutembea kwa ajili ya kuichukua ilmu. Shuf, hata Imamu Shatibi rahimahullah huwa Andalusi, ni mtu wa Andalus. Sio Shatibia, Imamu Ash-Shatibi ni mtu wa Andalus. Andalus leo iko Hispania, Ulaya. Naam. Na wanasema shafika kule pako mji unaitwa Khatiba kwa lugha watu wa pale. Imamu Shatibi anatoka mji unaitwa Shatiba huko Hispania, wanaita kwa lugha yao Khatiba kwa lugha ya kileo. Sawa. Fahuwa wakati alikuwa baris kwenye ilmu ya qiraat alilazimika kuhama Masri, juu watu waje kufanya nini? Kumsomea. Vile vile Imamu Ibn Malik Imamu wa Nahwi Alfia Ibn Malik ni Andalus taban, naye alihamia vile vile. Imamu Sulal fulani Albalansi anatoka Valencia vile vile huko Ulaya na kadhalika na hivyo. Falidhalika Masri ilipokuwa ni kitovu cha elimu, ili jambo likazaga. Alafu baadaye miji mingine ilipodhihirika inahitaji wasomaji na waalimu. Idhan wakawa wanaenda kuchukua walimu wapi? Masri, kama Saudia. Muda mrefu sana walichukua walimu wa Masri, walijinufaisha sana na walimu wa Masri, wakaja kwa ajili ya kuwasomesha Qur'an na ilmu tofauti tofauti. Ili jambo wakaenda wanafanya nini? Wanalizagaza, likazagaa katika ulimwengu nini? Katika ulimwengu wa Kiislamu. Tayib, likawa limeleta ishkal yani ambayo mnayoiona katika kufanya nini, kusoma. Ikawa ukija ukisoma tarmihim bihijara, wanakwambia unasoma makosa na sahihi lazima kufanya nini? Kuacha furja. Jayid. Tayib. Lakini tukirudi katika tahqiqi ya hii masala, tunasema hii ni khilafu ambayo imetokea kwa wanavyoni waliochelewa, lakini hii khilafu tukifanyia tahqiq tunaona kwamba jitihada ya wanavyoni waliochelewa walifanya nini? Walikosea. Na kwenye walikosea katika kuleta huyo mfumo ni kwa sababu hawakuelewa makusudio ya wanavyoni wa zamani walipozungumzia ikhfa. Wanavyoni wa zamani walipozungumzia ikhfa'u ya mimu sakina, wa alaikumus salam, walikuwa na maanisha nini? Kutaka tujue kwamba wanavyoni wa zamani kama walikuwa wanakusudia ikhfa, walikuwa wanakusudia nini? Ni lazima turudi ikhfa wanaifahamu nini. Tulisema kwenye taarifu ya ikhfa ni kitu gani? Taarifu ya ikhfa tulisoma, ndio maana siku niwaambia lazima uwe makini. Taarifu ya ikhfa ni kutamka herufu katikati ya sifa mbili, itoke iko katikati ya idhar na katikati ya idgham. Yani hii herufu ukisikia sio idhar na sio idgham. Hii ndio mafuhumu ya wanavyuoni wa tajwid. Yani kila unapoona wanaandika tafkhim ikhfa kwenye vitabu vyao wanakusudia hii taarifu niliyokuambia, lakini sio makusudio kwamba ikhfa ni kuvuta herufu na kuificha isionekani. Hapa ndipo palikuja ishkali, wenyewe wakajua bana, ikhfaul mimu sakina lazima tuifiche, na midamu kama tunaificha, ukisema tarmihim bihijara umeidhihirisha, umeificha aje? La, sio mafuhumu ya wanavyuoni kwamba ni kuificha herufu mubasharatan. A, makusudio wanavyuoni wa tajwidi wanapotaja ikhfa, maana yake ni kuitamka isiwi idhar wala isiwi nini idgham, isifanane na herufi ya idgham wala isifanane na herufi ya nini ya idhar. Hapa ndo marbidul faras, tutaelewa uhakika wa nini wa hili swala. Tayib, hilo ni la kwanza. Idhan, ikiwa kwamba mafuhumu yake ni kuizungumza tofauti ya kuitamka herufu isiwi ni idhar na isiwi ni nini idgham. Je, tunapotamka tarmihim bihijara kwa kubananisha midomo, tabii sifa kubananisha midomo inaitwa al-itbaq. Yani mwataenda miongoni mwenu Warabuni musabaka, utasikia watu wanafunza wanamuuliza ma madhhabuka fil ikhfa ash-shafawi, madhhabu yako kwenye ikhfa ash-shafawi ni ipi? Ni al-itbaq au ni al-furja? Maana unabananisha midomo au unaacha uwazi, hicho kitu kinakuja. Tayeb, sisi tunatetea saizi madhhabu ya al-itbaq, kubananisha midomo. Sawa. Tunapobananisha midomo tarmihim bihijara, hatukuisoma kama idhar wala hatukuisoma kama nini? Kama idgham, kwa sababu tungelikuwa tumeisoma kama idhar, tusingeleta ghunna ya kuzidi, kwa kuwa sifa ya idhar ni nini, Sheikh? Ni kuitoa herufu katika matokeo yake bila ghunna, yani bila ghunna ya kuzidi. Unakumbuka kule maana idhar ni nini? Ni kuitoa herufu kwenye matokeo yake bila nini?
Bila ghunna. Yani nunu sakina inapokuwa idhhar, sirata alladhina an'amta, na haisihi usome an'amta, kwa sababu kusema tu an, ukishatia ghunna ya kuzidi umepoteza sifa ya idhhar, rangi imeshapotea, inakuwa tena ina sifa ya idhhar, inatoka midhar inaingia kitu kingine. Sawa. Walidhalika sisi tunaposema tarmihim bi, hapa sio idhhar, asiji kutuambia mtu unaona uone kama unaidhihirisha, na wakati umeambiwa uifanyie ikhfa, mimi sijadhihirisha, kwa sababu idhhar kwa mafuhumu ya wanavyoni wa zamani ni kuitamka herufu bila ghunna ya kuzidi. Hapa mimi nimetamka iko na ghunna ya kuzidi, tarmihim bi. Tofauti yangu mimi na mwenye anafanya idhhar ni kwamba mwenye anafanya idhhar hazidishi ghunna, lakini mimi nimefanya nini? Nimezidisha ghunna. Tayeb. Na sikuitamka kama mtu wa idgham, kwa sababu hii herufu haikuingia mia pili. Hii mim haikufanya nini? Haikuingia mba, bali imefanya nini? Imeachana na ba. Na hii ndio nini? Na hii ndio ikhfa. Tayeb. Wakasema taban hilo linasikilika, hiyo hoja inasikilika, lakini mushkila unabaki fasi moja, midomo kubanana, midomo kubanana, kwa sababu tukiona ikhfa ya nuni sakina, nisamehe, hii mada inataka mtu mutakhasis mwenye anaelewa zaidi kwa kina tajwidi, sio mubtadi, lakini tunahitaji kwa sababu ya haja yake. Wengi katika wanafunzi walisoma, baadaye anaenda na tulikutana na shekhe fulani wa Kimasri Aziatika, ananiambia hilo ni kosa, haisihi hili masala, kuna khilafu kati ya wanazuoni, falidhalika ndio maana tunaifanyia tahariji. Tayeb, bana, mbona sisi tunapotamka nunu sakina, ikhfa ya nunu sakina nuni haitoki kwenye matokeo yake, kwa sababu matokeo ya nuni ni incha ya ulimi inagusana na sehemu ya juu ya meno kwa kule ndani, sehemu ya juu ya kule meno kule karibu na ra. An napofanya idhhar kwenye nunu sakina, ulimi unarudi nyuma kidogo, haugusi matokeo. Nasema antum, antum, sio sawa sawa na mwenye anasema antum. Yani mimi ulimi wangu unarudi kidogo nyuma, ule ulimi wake unafika. Yani huu mmoja anagusa matokeo na ule hagusi matokeo. Sasa aje na mwapo mtasema kwamba isiyo idhhar, wakati kwenye mimu sakina matokeo yanatoka sawa sawa vile vile, mdomo unafanya nini? Mdomo unabana. Tabana hapa katika kuitetea hii hoja, wamoja wakasema ile midomo kubaki na banana ni kwa sababu ya ile bei inayokuja mbele. Wana mmoja wanasema hivyo, ile bei ambayo inayokuja mbele inafanya nini? Inatumikisha midomo. Sawa? Ile midomo kubanana sio kwa ajili ya hii mim, bali ni kwa ajili ya ile bei iko pale mbele. Wengine wakasema la, ni kwa ajili ya ile mim na kwa ajili ya ile bei, vyote kwa nini? Kwa pamoja, kwa sababu inasumbua kutoka kwenye mim kwenda kwenye be bila kufanya nini? Bila kubananisha mdomo. Tayeb. Tatu, katika hoja za kutetea itbaq kwamba ndiyo madhhabu iliyokuwa sahihi ni kwamba hakuna hata mwanachuoni mmoja wa zamani aliizungumzia, na laiti kwamba ingelikuwa ikhfa'u shafawi haiwezekani wala haiwezi katimia mpaka mtu aache uwazi kati ya midomo miwili. Tungeliona wanazuoni wa zamani wanavyoitaja, kama jinsi wanavyozungumza tambihat kwenye mada, wanavyozungumza tambihat kwenye ghunna, wanavyozungumza tambihat kwenye ikhtilas, wanazungumza tambihat kwenye masala yaliyokuwa mengi. Kwa nini wote wazungumze tambihat kwenye masail zote, wasiache masala hata moja isipokuwa hii ya ikhfa'u shafawi ije kugunduliwa na mwanachuoni mutaakhir? Na maalum kwamba kwenye elimu hatuchukui maneno ya mutaakhirina, tunachukua maneno ya mutaqaddimina. Taban maneno ya mutaakhirina sio hujja, maneno ya mutaqaddimina ndio nini? Ndio hujja. Wengine katika mashekhe wanayolazimisha wanafunzi furja bila kuinakisha hata kielimu, kama sisi tumeinakisha, anakwambia hapana, ndio gisi na mimi nimesoma kwa shekhe wangu, lazima uisome hivi. Na baadhi ya mashekhe zetu walikuwa wanatusomesha hivyo, baadhi yao tunakwenda kuwasomea kadha wa kadha. Taban mimi nisoma kwa mashekhe, baadhi yao walikuwa wanaamini furja na wengine walikuwa hawaiamini furja. Yani baadhi yao walikuwa wanatulazimisha kwa nguvu, kwambia la la la, acha acha hivyo ya shekhe, kwa musawigh gani? Barakallahu fikum. Kaambia la, hakadha qara'tuha ala mashayikh, hivyo ndio gisi nifanya nini na mimi nilisoma kwa mashekhe wangu. Na si kwenye qiraat kuna kitu kimoja kwamba alqiraatu sunnatun muttabaa, kisomo ni sunna inayofuatwa. Yaakhudhuha almutaakhiru anil mutaqaddim, anaichukua wa mwisho Kwa aliyotangulia mwanzo. Yani ambayo kwenye qiraa na tajwidi tunayoyasoma ni sunna, hakuna gisi ya kuyabadilisha. Vile vile tulisikia mwanzo wanavyosoma, lazima na sisi tufanye nini? Tusome. Fa mashekhe wakawa wanaitumikisha hii hoja kwa kulazimisha furja. Anakuambia bana, shekhe wangu ndio gisi alivyonisomesha hivi, lakini hii hoja si sahihi, kwa sababu na yeye shekhe wake anakuwa sio maasum. Yani makbuli mtu yote ule sawa sawa, elimu yake ikifika sehemu gani yoyote ile inakubalika akosei, hakuna mtu maasum. Falidhalika inakuwa sio hoja kusema shekhe wangu ndo alinisomesha hivi, wala haya niliyapokea kwa shekhe wangu, kwa sababu shekhe wake sio hoja, inawezekana kuwa alikosea. Wa innama hujja ni yale ambayo maimamu wameafikiana nayo yote katika vitabu vyao. Sawa. Kwa ijma maimamu wakisoma wakikubaliana kuna masala miongoni mwa masala ya tajwid, wote kwa ujumla au wengi wao wakaikariri katika vitabu vyao, hii kauli inakuwa ni hoja, kwa sababu kukubaliana kwao inaonekana wote wameipokea kwa namna moja kutoka kwa masheikh. Lakini mtu tu mmoja aje ameona kitu, au watu wawili au watu wa sehemu fulani wakakhalifu watu wa sehemu nyingine, falidhalika inakuwa sio nini, sio hoja. Tayib, ine dalili ya ile ya kuonyesha kwamba itbaq ndiyo sahihi na furja sio sahihi, haina wajhu katika wujuh za lugha ya Kiarabu. Na sisi tunajua kwamba masala yote ya tajwid, masala yote ya tajwidi asili yake ni masala katika lugha ya Kiarabu. Yaani vyote tunavyosoma katika tajwid, ukifungua vitabu vikubwa vikubwa vya lugha kama kitabu cha Sibawaihi kadha wa kadha, utaona pako babu al-idgham, babu kadha wa kadha, wanataja hizi ahkamu za tajwid, babu al-ikhtilas, wanazitaja hizi hukumu za tajwid, babu tafkhim, wanataja sifatu al-huruf, tafkhim, isti'la, sijui nini na nini kadhalika. Asili yake ni katika milango ya lugha. Kwa hiyo tajwidi ni mada ilichukuliwa katika vitabu vya lugha ikawa inasomeshwa pembeni kwa sababu ya kuwasaidia wenye kusoma Qur'ani. Kama gisi ilmu ya mirath, ilmu ya kugawa urithi ni ilmu ambayo iko katika inasomwa kwenye vitabu vya fiqh, lakini ikaopolewa ikawa inasomeshwa pembeni kwa sababu ya kuwarahisishia watu. Wewe unataka kugawa mirathi, hana muda mrefu wa kwenda anasoma masala nyingine ya fiqh, anataka tu kujua kugawa mirathi. Na ilmu ya tajwid ndio hivyo hivyo. Then hii furja sio wajhu katika wujuhu za Kiarabu, la min qaribin wala min ba'idin. Kwa hiyo haina nafasi yote ambayo ilifanya nini iliyokuja. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na hayo tuliyoyataja, yale ambayo tunaona kwamba ni sahihi katika hii masala ya ikhfa'u shafawi ni kubananisha midomo, sawa, ma'al ghunna, pamoja na nini? Pamoja na ghunna. Na wale ambao wanadai furja wakiwa wana uwezo katika hili jambo, walete nususu za wanazuoni wa zamani. Kama wakishindwa kuleta nususu za wanazuoni wa zamani, basi jambo litakuwa ni bid'a kwenye kisomo, watakuwa wana nini? Hawana hoja nalo. Lakini ala ayati hal ni masala iko na khilaf, na nimeelewa kwamba misabakati mingi sana daulia katika masala kama hizi hawamchukulii kosa mwanafunzi, kwa sababu anasoma kutokana na madrasa yake alipitia iko. Akipitia madrasa wanaamini furja, atakuja anasoma kwa furja. Akipitia madrasa wanaamini kubana midomo, atabana midomo. Naam, inama tumeyasema kwa sababu mtu anaweza kaenda fasi akakutana na shekhi fulani akamsomesha akamwambia labda unakosea hivi au sahihi ni hivi, mtu awe na tasawur hii masala kwenye ilipotoka na kwenye ilikuja kufanya nini, kubadilikia. Naam, hayo ndio tunayozungumza kwenye nini, kwenye ikhfa ushafawi, kwamba maksudio yake sio kuficha mim moja kwa moja ipotee, wa inama maksudio yake ni kuitamka mim iwe isiwi ni idhar wala isiwi ni nini wala isiwi ni idgham. Na akikuuliza sasa tofauti yako gani wewe na mtu wa idhar, jibu lako litakuwa ni mtu wa idhar hatii ghunna ya kuzidi, lakini sisi tunatia ghunna ya kuzidi, kwa sababu kwenye idhar hakuna ghunna ya kuzidi, sisi tunatia ghunna ya kufanya nini, ya kuzidi. Taban unabanisha midomo mbele. Idhan kubanisha midomo mbele inaweza kuwa ni kwa sababu ile benye iko pale mbele, au kwa sababu ya uzito wa kuhama kwenye mim kwenda kwenye nini, kwenye be, na vyote viwili vinatumikisha nini, vinatumikisha midomo. Hadha al-ikhfa ash-shafawi. Tunajifundisha mfano wake kwa kutaja hii mifano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarmihim bihijara.
ترميهم بحجارة.
Naam, tunakumbushia bako baadhi ya wanafunzi wanafanya mubalagha, wanazidisha katika hii hukumu, unakutana anabana midomo kwa hasira, tarmihim bi, la, haikubaliki abadan. Wa Ibn al-Jazari rahimahullah anasema bilutfi fi nutqi bila taassufi, ahkam za tajwidi zinatoka kwa upole katika kutamka bila kukaza sana, haitaji taasuf, kujiganganiza sana. Bilutfi tarmihim bihijara, bas tena
ترميهم بحجارة.
Kwa hiyo anapokusomea mwanafunzi wako uko unamsomesha, lazima uhakikishe kwamba anapasoma vizuri bila takalluf. Ukiona anakunja sura tarmihim bi, unaambia la, hii sura haisihi. Wala anaposoma inna, la, haisihi. Adi, yani kawaida unapaswa kupasoma kwa hali ya kawaida, unasikia viungo vinapata raha, inna Allaha, bila uzito wote. Naam, yani kuna mtu anaamini kwamba ndio hivyo. Kuna mtu anapasha anaamini kwamba tajwidi ni kusoma waqala alladhina, la, hailazimiki. Mwingine katika wanafunzi tunamuona mpaka mishipa inainuka, inna Allah, hahitaji sawa, mpaka unaona mishipa hapa pote inaonekana, hahitaji. Hiyo yote ni takalluf, haimo katika kisomo abadan. Wazi. Wa inama inabidi ujizoeze kusoma na hali ya kuwa mwili uko katika hali tabii, hali ya kawaida kama tunaiona. Mulahadha mwingine, tunaposoma tarmihim, hii ghunna isiathiri be sitoki mbi, isitoki mbi, wa inama be itatoka b vile vile kawaida. Ghunna inapasha iishe kisha paje be. Tarmihim bi, tarmihim bi. Wazi. Mtu asiendelee si ghunna mpaka kwenye be. Tarmihim bi, tarmihim bi, hapana. طيب tunarudi tena tarmihim bihijara
ترميهم بحجارة
wa hum bil akhirah.
وهم بالآخرة.
Barakallahu fikum. Tayib, tunahama kwenye hukumu ya pili ambayo ni al-idghamu shafawi. Al-idghamu shafawi. Al-idghamu shafawi ni idgham ya kwenye mdomo. Wameiita shafawi kwa sababu gani? Taban idgham ni kwa sababu tutaingiza mimu sakina kwenye herufi nyingine inaitwa ni nini? Idgham. Ashafawi wameiita hivyo kwa sababu nini? Kwa sababu kuitofautisha na idghamu ya nuni sakinati wa tanwin. Sawa. Akasema wadhalika, na panakuja idghamu shafawi, hayo yanakuja idha waqa'a ba'da almimi sakinati mimun mithluha, pale panapotokea baada ya mimu yenye sukun mimu mfano wake. Mimu yenye sukun ikija mbele yake pakaja mimu nyingine ilikuwa na haraka, hukumu inakuwa ni idghamu shafawi. Mimu sakina kisha mbele yake paje mimu nyingine kuna haraka fatha au kasra au dhamma. Anasema tunakuwa tunaingiza hii mimu ya kwanza kwenye hii mimu ya pili, na hii kuingiza herufi kwenye herufi nyingine inaitwa idgham, anasikilika ni mimu moja ambayo iko na shadda. Qala fatudghamu almimu alula, inakuwa inaingizwa mimu ya kwanza fi thaniyati, kwenye mimu ya pili, wayusamma, na wengine wanaiita hii mim wanaiita hii hali idgham almutamathilaini, kwamba ni idgham ya herufi mbili zinazofanya nini? Zinazofanana. Ni zipi herufi mbili zinazofanana? Mim na mim yenzake, au almithlaini, au ni maana moja vile vile, idghamu almithlaini, idghamu almutamathilaini. Kwa hiyo hukumu ina majina matatu kwenye vitabu, ukiyakuta yote yanakusudia kitu kimoja. Ukitaka sema al-idghamu shafawi, al-idghamu almutamathilaini, idghamu almithlaini, vyote kwenye vitabu vya tajwidi maana yake ni hii ni moja. Akatupa mfano mithli, kwa mfano kama neno kauli ya Mwenyezi Mungu, fi qulubihim marad, qulubihim marad, qulubihim marad. Sawa. Ila mim hapa iko na sukun, imekutana na mim nyingine iko na fatha. Hukumu katika kusoma tutazisoma zote mim mbili, tutachukua hii ya kwanza tuiingize mwa hii ya pili. Tukishaingiza mwa hii ya pili, ya pili itakuwa inapata shadda. Sawa. Aidha na panafaa panakuwa ghunna pia ya kuzidi taban. Sawa. Tunasoma fi qulubihim marad, tena
في قلوبهم مرض
lahum ma yashaun.
لهم ما يشاءون.
Nadhani inaitwa ni nini ya ikhwani? Al-idghamu shafawi. Idhan tunaingiza mim kwenye mimu nyingine, inafika inabaki pamoja na ghunna. Ama hukumu ya tatu ya kumalizia almimu sakina ya ikhwani ni al-idhharu shafawi, ni idhari ya mdomoni. Na hapa kuwa makini uone kama kweli itakuwa tofauti na ile ya mwanzo tuliyosoma ikhfa'u shafawi, kwa sababu wenye wakubali itbaq kama sisi wanatuhumu kama sisi tunafanya idhhar. Sawa, tutaona kwamba je, ni kweli au tumetofautiana na idhhar. Akasema na idhharu shafawi Wadhalika, nayo inakuwa idha waqa'a ba'da almimi sakina, panapotokea baada ya mimi yenye kuwa na sukuni, ayu harfin, herufu yoyote ile, min baqi alhurufi alhijaiya, katika herufu za hijai zilizobaki, maada albaa walmim, kutoa tu be na mim. Be tumesema inakuwa ni nini? Ikhfaun shafawi, na mim inakuwa ni nini? Idghamun shafawi. Idhan herufu zingine zote za kubaki zikikutana na mimu sakina, hukumu inakuwa ni idharun shafawi. Na maana idhar kwa mafuhumu ya wanavyuoni wa tajwidi ni kuitoa herufu kwenye matokeo yake bila ghunna ya kuzidi. Sawa. Akatupa mfano mithl, kwa mfano kama neno mathaluhum kamathali, mathaluhum kamathali, mimu sakina imekutana na nini Sheikh? Na kaf, na kaf haiko mazile herufu mbili, fabitali patakuwa ni idharun shafawi. Hapa tunaitoa mim kwenye matokeo yake kwa kubananisha midomo, lakini bila kuzidisha ghunna. Yani hatuwezi tukasoma mathaluhum kamathali, haikubaliki kwa kuwa hapa nimeshafanya nimezidisha ghunna na hii sio idhar, nimeshaitoa hii sifa kwenye idhar. Wasahihi ni tusome mathaluhum kamathali, mathaluhum kamathali. Mim lazima nihakikishe midomo imebanika sawa sawa. Twende mathaluhum kamathal
مثلهم كمثل
wa hum fiha,
وهم فيها
wa hum fiha,
وهم فيها
hum wa azwajuhum.
هم وأزواجهم.
Tayib, eti watakunu ashadda idharan, na ni lazima mim idhihirike sana inda alfai walwawi, wakati nakutana na fe na nini na wao. Kwa nini nasema maneno? Kwa sababu hizi herufu mbili fe na wao zinatoka kwenye mdomo. Angalia, fe inatoka kwenye mdomo, fa fa fa, ni mdomo unagusana na meno ya juu fa, na wawun inatoka kwenye mdomo pia. Tayib, na mimun inatoka wapi? Idhan panapokuja mim yenye kuna sukuni mbele yake pakaja wawun, sawa. Mim itatoka kwenye mdomo na wawun itatoka kwenye nini? Kwenye mdomo. Idhan herufu mbili zinapiganisha zote zitoke fasi moja. Pale zinapopigania unakutana ya pili inaishinda nguvu ya mwanzo, yani mdomo unakuwa uko na haraka kutoa ya pili, unafika unaiiba hii ya mwanzo kama haukuchunga mdomo wako. Wengi wanasoma aje? Wahum fiha khalidun au hum wa azwajuhum, hum wa azwajuhum. Tunasema hii mimi hapa ikutoka sawa sawa, kwa sababu midomo haikubanana kwa kutulia sawa, kama gisi imebanana kwenye wao sawa. Idha sahihi tusome aje? Hum wa azwajuhum, hum wa azwajuhum. Unaubana mdomo, unaulazimisha ukamilishe kwanza mim vizuri ndio uende kwenye wao, na vile vile ukamilishe mim vizuri ndio uende kwenye fe. Hum fiha, hum fiha, hapana, hum fiha khalidun, hum fiha khalidun, hum fiha khalidun. Yani mim hapa haikutoka kamili. Ibn al-Jazari kwenye Jazari alisema aje? Wahdhar lada wawin wafa an takhtafi, tahadhari sana mim isifichikamani, isiji kupotea mbele ya wau na nini, mbele ya wau na fe, kwa sababu vyote vinapigania huo mdomo umoja. Sasa unakutana mdomo unakimbilia kutoa cha pili, cha kwanza au kikamilishi vizuri. Naam, tunarudi mfano wa mim na fe. Hum fiha,
هم فيها
hum wa azwajuhum.
هم وأزواجهم.
Barakallahu fikum. Idhan hii ndio hukumu ya mwisho katika ahkamul mimi as-sakina, ahkamul mimi sakina ambazo ni hukumu zetu tatu: ikhfa'un shafawi, idghamun shafawi na idharun shafawi. Mara kuja biidhnillahi ta'ala tutaanza mlango wa madda ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Naam, mwenye kuna suala katika haya tuliyotanguliza faliyatafadhal. Ash-shafawi, wanavyuoni wa kisasa, hapana wa zamani, wa kisasa wako na madhehebu ngapi? Madhehebu mbili. Wako na nini? Al-itbaq na nini? Al-furja. Hii madhehebu kila siku inaleta vurugu, kama vile zakatul fitri inaleta vurugu kati ya kuitoa naqd au kuitoa chakula, yani khilafu. Ila hapa kuna al-itbaq na al-furja. Al-furja ni kuacha uwazi, al-itbaq ni kubadilisha midomo bila uwazi. Naam.
Hapo hapo kwanza kwenye katika kubaranika na katika kuacha pamoja. Ikiwa huyu mmoja atapokea hivi akasema mimi siwezi nikasoma hapa kabisa, na wengine akasema mimi nitasoma hivi wala siwezi nikamfuata huyu, akufanya hapa katikati mmoja.
La, hamna tatizo. Juu masala iko na khilaf kati ya wanazuoni. Na masala iko na khilaf kati ya wanazuoni na khilaf ikawa mu'tabar, ikawa inazingatiwa. Khilaf iko na itibari inayozingatia kwayo, panakuwa pako musaa, pako upana katika masala. Hamna shida, tunamwachia mwanafunzi asome jinsi alivyosomeshwa, hamna tatizo. Lakini ikiwa mfano mathalan mwanafunzi anakuja mimi kunisomea juu nimpe ijaza, siwezi kumkubalia mimi anisomee furja wakati naamini kwamba furja sio sahihi. Fakul lahu udhurni, tafadhali kabisa nisamehe, siwezi kukupa ijaza unasoma kwa furja. Juu fil haqiqa naamini kama sio sahihi. Nenda kwa shekhe mwingine, maana naamini kwamba ni sahihi, yujizuka. Kama lakini wewe shekhe wako alikupa ijaza, na mimi nilikuwa mukrah. Yani nilisoma kwa shekhe mukrah, nilisoma kwa furja baadhi ya mashekhe wakanipa ijaza mukrihina, yani nimelazimishwa kusema namna ya kufanya, siwezi kumpinga shekhe. Wazi. Lakini kama mtu anakusomea kwenye musabaka adi, ni kitu cha kawaida, anatuswalisha imam kitu cha kawaida, anatusomea Qur'an tusikie kitu cha kawaida, juu masala iko na khilafu, lakini tukija kuinakish kielimu ni kitu kingine.
Kuna swali la pili hapo, ikiwa hiyo ikhtilafu kwa msimamo wako wewe haizingatiwi,
La, kwa msemo wangu inazingatiwa mu'tabar, iko na itibari, ndio viko kwenye mekanaika itibaqi, lakini sasa kama wajhu nyingine haizingatiwi, na inazingatiwa, lakini mimi naona rajih kwamba ni itibaq.
lakini wewe penye umechagua ni kwenye kuna itibaa. Naam. Kuna swali la pili, hiyo ya kwanza utaipata kwenye kitabu kipi, ya pili utaipata kwenye kitabu kipi?
La, mushkila Sheikh wangu, mushkila, tatizo limetuingiza kwa tatizo ni jua na vyoni wa zamani hawakuyazungumzia.
Bali
Wenyewe wanataja kwamba mimu sakina inapokutana na baun ni lazima tuifiche, lakini sifa ya kuificha hawakusema. Waliponyamaza, ili jambo hilo likatuletea tofauti, ndio ishkali kwenye hiyo. Laiti kama vitabu vya zamani vilikuwa vimetaja moja vikasema ni furja, hii khilafu isingelikuwepo. Tumeona mfano Ibn al-Jazari au Abu Amr al-Dani au fulan au fulan alizungumzia sana kwa ni tambii imamu fulani alizungumza, inakuwa ni nasun kwenye hii masala, ni nasun kwenye masala, lakini masala haina nasu kwa wanavyuoni wa zamani, iko na nusus kwa wanavyuoni wa kisasa mutaakhirin.
hapo atapatikana wanavyuoni mtaakhirina wenye ambao wametaja nani na nani.
Wako hivi vitabu vingi vya Kimasri vya kisasa vingi sana. Soma vitabu vingi vya Kimasri vya Kisuria, taban unaweza kukutana hata vya Kisuudia, mafi ishkali kutokana na mtu madrasa yenye anaamini. Viko vingi sana. Viko vingi sana wanavitaja. Katika mashekhe wanajulikana ni Sheikh Amir Sayyid Uthman, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa katika qiraat, alikuwa Jamia Islamia na baadaye Madina, muda mrefu sana alikuwa anawasomesha watu mji mtukufu wa Madina. Mwanachuoni mkubwa sana, na alikuwa ni katika mashekhe walisimamia kuandika mushafu wa Madina. Unajua mushafu wa Madina mashuhuri, mushafu unatoka Saudia, unaona iko sana, ndio mushafu wa kwanza umezagaa katika ulimwengu. Miongoni mwa mashekhe waliotetea hii furja sana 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 kabisa, fahimu, na wengineo katika mashekhe. Naam,
Shukrani.
afwan.